Ndugu yangu Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, ati wewe ndio unaenda kumtoa Ati ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, ati wewe ndio unaenda kutoa Daktari Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027. Unajua niliwaona jana, karibu nilikuwa nacheka tu. Kalonzo Musyoka achague ichenga hata choo Mwingi Primary School, achague ifanya kitu chochote. Ile kitu watu watakuja kumkumbuka ni jela tu kwa 30 years, alipeleka tu kambani. Mi naangalia vitu zingine bwana, mpaka mi nashangaa. Aya, kuna ndugu mwingine kutoka Kitale anaitwa Eunice Wamalwa, achague ilima hata njugu, hata njugu peke yake. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanaenda kulima Kitale mahindi pamoja na maharagwe, lakini ndugu yetu ako hapo, kazi yake tu mdomo tu imefura, imekaa kama punda tu. Huyu ndiye anaweza toa, huyu ndiye anaweza toa daktari mwenyewe Kipchirchir. Ndio maana mimi nacheka. Ona kumbavu ingine, ona kumbavu ingine, hiyo ilikuwa impeached, inaitwa Rigathi Gachagua kwa minyoo. Ati anasema ati Mheshimiwa William Samoei Ruto vile ile vitu anafanya Kenya ati si ya maana, na yeye ni mtu amekuwa kwa serikali. Ndio maana mi nachekanga, si kwa ubaya, ndio maana mi nachekanga bwana. Hapo sasa ndio watu. Ah, Wakenya kwa kucheka munisamee tafadhali. Ni vile nimeona watu wanaenda kutoa Ruto, hakuna mtu hata mmoja. Ule mtu mi nilikuwa najua tu peke yake anaweza tingisa mheshimiwa Kipchirchir. Kuna ndugu yetu kutoka Nyanza anaitwa Dr. Fred Okengo Matiang'i, huyo tu peke yake, lakini ameambiwa akae kwa benchi. Ya kusangaza sasa ni hiyo, ya kusangaza ni hiyo. Fred Okengo Matiang'i, watu walikuwa wanakutarajia pakubwa sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umewekwa kwa benchi. Sasa unaangalia mpira vile inachezwa, kwa hivyo itakuwa Kalonzo versus William Kipchirchir, daktari mwenyewe Samoei Arap Ruto. Kalonzo, mimi nakuambia hautawezana na Mheshimiwa William Samoei Ruto kamwe. Ni kama kukata nguruwe into pieces kupeleka kwa msikiti, haiwezekani. Na wewe ni namna hiyo tu, sisi twasema ule mtu tulikuwa tunatarajia ni daktari mwenyewe Fred Okengo Matiang'i, ndio tulikuwa tunatarajia. Hata Wakenya walikuwa wanatarajia hivyo tu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amewekwa kwa benchi kale, ameambiwa kaa nyuma, amekaa mpaka akainamisha magoti chini, akatoa mpaka manguo, anaambia Kalonzo, sasa ni wewe, hivyo tu. Na waambia Wakenya wenzangu, yale maneno tutaanza kujionea ni maneno makubwa sana. Ndio maana mi nataka kuambia Mheshimiwa Aden Duale, CS wa Health, aanze kutoa mbuzi huko na ngamia, aweke kwa gari juu, alete karibu na Talanta Stadium, mahali daktari mwenyewe ataenda kukula kiapo mwaka wa 2027, tukimungojea mpaka 2032. Ai, hii Kenya yetu bwana, mimi nawaambia Wakenya wenzangu, hii Kenya yetu tutajionea maneno ya maajabu. Hii ndio viongozi rasmi wa pinzani wanaweza toa daktari mwenyewe Kipchirchir? Hakuna na itawezekana. Daktari popote huko, William Samoei Arap Ruto popote huko, my friend, endelea kufanya warm up, endelea kusherekea, hakuna kitu chochote.